Unahitaji afya, endelea kumwamini Mungu, mtumaini yeye aliye afya uso wako, mwamini. Mwamini yeye aliye hai. Yeye ameahidi kwamba hata kuacha wala hata kupungukia. Lolote uliloomba Mungu atakupa. Ukiona mtu anamwacha Mungu ujue ni mpumbavu, hana hekima. Kwa sababu siku mauti ikija, Mungu anasema atakapolia kuita wamponya waliowakimbilia na aliyowafanya akamwacha Mungu kwa ajili yao. Kuna watu wanaweza akafanya ukamwacha Mungu. Siku ukivamiwa usiku na nguvu za giza, siku ukivamiwa usiku na matukio ya kishetani, siku ukivamiwa usiku na viumbe vya kichawi vilivyotumwa kushambulia maisha yako, siku ukienda mahali ukapewa sumu, ukaona roho yako inaondoka inaacha mwili, na ukaona haina namna, madaktari wakasema umechelewa, matumbo yameharibika, hakuna zaidi ya kuhitaji msaada wa Mungu, ndio wa mwisho. Siku hiyo ndio utajua kumbe waliokudanganya mwache Yesu ni wabaya kuliko chochote. Na Mungu anasema katika siku hiyo utakapomwita Mungu hataitika. Utakaposema nisaidie, atakujibu wakusaidie hao waliofanya ukaniacha, hao waliofanya ukaenda mbali na mimi, wakuponye hao. Mungu atakukataa. Leo watu wanamkataa Mungu, na mimi nawaambia iko saa Mungu atawakataa. Ndio maana watu wengine wakikaribia kufa wanalia, wanahitaji hata mchungaji angeenda hospitali amwombee. Mungu anafunga njia zote. Inawezekana wachungaji walikuwa wakienda hospitalini kila siku, wamekuwa wengi wanaomba, mpaka wagonjwa wanajivuna, wanasema siku hizi wachungaji wanakuja kila hodi, kuna mchungaji anaombea watu, kwa sababu wamemdharau Mungu. Wanapoombewa wakipona, wanaahidi tutakuja kanisani, wakishapona wanapiga teke, wanadharau, wanasema wale ni waongo tu, wanatafuta pesa. Nani aliyewaita? Hakuna Mungu aliyewaita. Baadaye Mungu anatengeneza hasira. Baadaye yule mtu anaugua tena, anarudi hospitali, anajua kuwa hospitali wachungaji wanakujaga kuomba, anashangaa sasa hivi hakuna mchungaji anayeingia, hakuna mwinjilisti anayeingia, hakuna nabii anayeingia. Yule mtu anatamani, anataka kufa, anataka kukata roho, anaona majitu makubwa yanakuja kumnyonga, anaona wachawi wanaomloga wamekuja kumchukua akiwa hospitali, wanamvuta kitandani, analia, anamwita nesi, oh nesi ana msaada, anamwita daktari, oh daktari ana msaada, anabaki tu kumwangalia pressure, anapima tu pressure, anasema pressure yake imepanda, kumbe anahitaji msaada. Daktari awaambie wale watu wanaomvuta wamwache, anamwambia wale watu wanaomkaba. Daktari anasema huyu ana malaria imepanda kichwani. Kama unapenda Yesu sema amina.
Amina.
Siku hiyo Mungu anazuia watumishi wake, anasema huyu mtu amenidharau kiasi cha kutosha. Huyu mtu pengine alipokuwa mtaani kabla hajaugua, huyu ndiye alikuwa anatukana watumishi wangu. Huyu ndiye anasema wachungaji ni matapeli tu. Huyu ndiye anasema anadharau, ana lugha za kejeli. Acha wamnyonge vizuri, acha mashetani wamkongole vizuri. Ndio unaona mtu mpaka anakata roho, ametoa ulimi nje, anasema jamani, anawaambia ndugu zake, muitafutie mchungaji yeyote. Wanasema hatuna hata namba ya mchungaji yeyote. Wanampigia mchungaji mmoja wa kanisa lao, wanamwambia baba mchungaji, si uje? Anawaambia nimesafiri, niko kwenye kikao Dodoma. Huyu mtu mpaka anakufa. Kwa nini? Mungu amezuia msaada. Anasema kama wewe ulivyonikataa na mimi nimekukataa wewe. Ndivyo Mungu anavyosema. Mwambie kama alivyonikataa na mimi nimemkataa, asiwe wangu, asiwe mtumishi wangu, asiwe mwanangu. Jihadhari leo mtu wa Mungu, jihadhari leo unayenisikiliza, usimkasirishe Mungu, usitengeneze wadui na Mungu, usifanye Mungu akukatae, usifanye Mungu akuache, usifanye Mungu akutupe, kwa maana yeye ni msaada huonekanao wakati wa mateso. Wakati madaktari hawana uwezo wa kusaidia, unaponyongwa na mapepo, Yesu atakuja, atawaambia mapepo, mwacheni huyu. Yule Mgerasi alikuwa amekaa, ndugu zake wanamwangalia, hawana msaada. Waganga wa nchi ya Gerasi wamemwangalia, hawana msaada, maana mapepo yaliyomfunga ni jeshi. Lakini Yesu akavuka mpaka ng'ambo, aliyekuwa na msaada akawaambia, mnaitwa nani? Wakasema jeshi. Yesu akawaambia, tokeni ndani yake, rudini baharini. Mapepo yakapiga kelele. Nasema leo Yesu anao msaada kwa ajili ya shida yako, anao msaada kwa ajili ya dhambi yako, anao msaada kwa ajili ya familia yako. Ukikubali leo, Yesu atavuka, ataingia nyumbani kwako, ataingia kazini kwako, ataingia kwenye biashara, na wokovu wa Bwana utauona kwa jina la Yesu. Kama unampenda Bwana nisikie amina kubwa.
Amina.
Kama unampenda Bwana nisikie amina kubwa.
Simama pale ulipo,